Mwanamuziki kutoka nchini Tanzania Ray C, ambaye pia anafahamika kama Ray C Tanzania, ameweza kufunguka sababu za kuhamia Paris, Ufaransa baada ya kupona na kurudi kufanya muziki tena kupitia episodi ya kwanza ya From Tanzania to Paris, akielezea safari ya mapito yake. Sasa Ray C ameelezea kuwa baada ya kuimarika kiafya kufuatia matatizo aliyoyapitia, bado hakuwa na amani ya moyo na alihitaji kupona moyo, ambapo amedai kuwa hali hiyo pia ilichangiwa na mapokezi hafifu sokoni licha ya kufanya vizuri na nyimbo zake. Kwa muda huo akiwa anajitafuta kurejea heshima ama kurejesha heshima yake kimuziki, aliamua kusafiri na kwenda mahali ambapo angeweza kupata faraja na utulivu wake wote unaohitaji ama anaohitaji. Yes, kwa hiyo pia video hii hapa nakuwekea, msikilize Ray C akifunguka wakati akiwa Paris kule Ufaransa, si ndio? Bwana, hii ni Talent TV. Hebu msikilize Ray C alafu achia comment yako hapo upande wa comment. Hivi akirudi kweli atakuwa yule yule Ray C kiuno bila mfupa? Mimi nimekuachia hapo. Asante, langu jina Ali Mchana. Bye bye.
Ambao wanataka kujua labda ilikuwaje mpaka nikaamua kuondoka Tanzania. Kama mnavyojua mimi nilipitia matatizo, mtihani mkubwa sana, lakini namshukuru Mungu kwamba niliweza kusimama tena. Nika 2018 hapo 17 nikarudi zangu studio, nikaanza kurekodi, kufanya kazi, umeona, nikatoa nyimbo, lakini bado nilikuwa sina amani ya moyo. Yaani nilikuwa nahitaji kuheal, kupona kwenye moyo. Unajua unaweza ukapona tu physically, lakini moyo bado una mambo mengi. Kwa hiyo nikasema mimi kupona yani kwenye moyo, yani nipate amani ya moyo, inabidi niondoke hapo. Kwa sababu tayari nilikuwa nishaanza kuona yani sawa nafanya vizuri, nimerudi vizuri, lakini bado watu kama hawanichukulii serious, umeona eh? Nikaona unajua nini? Huwezi kuibembeleza heshima. Itakuja tu. Itakuja tu. Sasa kwa muda huo wakati najitafuta nikasema no. Mimi ni mtu wa masafari, mimi nishasafiri sana, mimi nishazunguka sana dunia. Mimi ni Ray C bwana. Mimi ni mtoto wa Mungu. Mungu kanitoa, Mungu. Watu wamesema, lakini mimi Mungu amenitoa.